Netwalking TV, where we have conversations about campus life and everything in between. Today we are at Mount Kenya University, where we're going to be having those amazing conversations. It's going to be so interesting, so come along with me. Sawa. Haya. Haya. Hello, we are at Mount Kenya University na venye niliwaambia, I've come with amazing students hapa and we're going to be talking about some fun things. Na sasa before nianze, I hear mnasema that MKU is the best private university in Kenya. Ni ukweli?
Kabisa. Kabisa, Mount Kenya is the best university to be. Yeah.
So hata ni the best kabisa, si ndio?
Kabisa. Yeah.
What do you like most about chuo?
The academics in MKU are in another level. The co-curricular activities are also in another level. Many universities should copy from us.
But infrastructure. Hii shule yote ni venue. In general, everywhere ni venue. So, I love MKU, but infrastructure in short, inakaa fiti.
Kabisa inakaa fiti, si ndio?
Yeah.
Na sasa outside of your infrastructure, venye shule inakaa, kuna vitu mnafanyanga zenye ni fun kampo that's making your life easier. Kama gani? Kuinama ni kitu fun though.
Kuinama ni funny.
Unajua kitu tumeona ni constant kwa wase wa kampuni ati wanainama wote. Hiyo swali ukiuliza kila mtu asemanga hivyo.
Tunainama hadi president bwana. Hadi president ameinama juzi.
Hakuna exception?
Sidhani. Labda hata wa finance ananipigia simu namnunulia boga sometimes. Niwekee 10.
Alafu sasa in MKU what is best ni ile kuna politics. Like now I'm Saka, the incoming delegate School of Education and Lifelong Learning. Nikiamua sasa School of Education, tumeamua kama walimu tunaibadilisha and soon we are going to vote. So kama mimi Mwalimu Saka, I'm requesting your votes kama walimu, mnivotie come next year 2026 date 5, and I will so much appreciate. Yeah.
Kabisa, naona hadi msee hapa anapiga campaign proper, si ndio?
Na ni mapema.
Eh, ni mapema kabisa, si ndio?
Tumeanza campaign mapema, lakini mapema ndo best.
But
Mapema ndo best.
Mapema ni best kabisa.
Mapema ni best kabisa.
Sasa nataka mnishow kwa hiyo story ya kuinama, budget yenu inakaanga roughly aje? Like mko na vitu kama rent, kuworry about, food, hizo vitu zote. Budget ukaje?
Okay, hizo vitu zote ni essential kwa comrade. Kuinama, rent lazima ulipe. Ka ni food, food lazima utafute. So ka food roughly tunaweza sema ka asubuhi kama mwanaume unaweza inama, unaweza kunywa maji, lunch tuseme roughly so.
Ati so kwani wewe ni tajiri?
Ai.
So kwani mko wangapi? Hiyo ni family.
Usi comrade.
So ni ya family. So ni ya family. So ni ya wiki mbili bwana. So ni wiki mbili.
Okay, nikiuliza kama mtu kama mimi asubuhi naweza sema nilikuwa na mbao. Actually by now sijui nimebakisha hadi na 5 bob, sijui nimekula hadi hiyo 15 bob. Na sasa nikisema nimekula 15 bob kwa siku moja, hivyo ni kusema the coming 2 weeks nitaenda kuinama. Actually comrade ustahili kutumia mbao kwa siku. So university kuinama nayo ni normal. Yeah. Na wazazi mahali mpo, we are requesting wanafunzi wenyu wenye wako campus watumie kitu. Hawa majamaa wanapitia mengi, waone, support them. Actually mwenzangu kama hapa tangu last week hajakula, anaweza sema yule mwenye unamuona at least anaweza soma hata namba umuone kitu. Nezo umeinama tangu lini?
Wamwekeka kitu.
Mazee nimeinama since last week. Hadi maji nilifungiwa sijalipa rent, lakini sawa tu. Kuoga maybe nikienda kuosha bafu.
Ehe.
Na utaje mwanaume hafai kuoga.
Kusema tu ukweli, kuinama ni constant. Juu unapatanga hadi wanaume wanakuanga na shida ya mental health. So wanakula shida sana, so hata unasahau kwa nini kuna shida ya kukula, so unaachana nayo. 15 imetosha siku.
Hebu tusikie kama mademu wanainama. Hebu tuwe huyo tusikie kama wanainama.
Tunainama sawa wanaume.
Labda ni wanaume tunainama peke yetu, si ndio?
Unajua labda ni nyi peke yake. But then dem labda ako na eh.
Unainama?
Unainama, wewe unainamaga.
Ah, mi huwa siinami.
Wewe ni tajiri.
Exactly. Clock it.
Wewe ni tajiri.
Clock it.
Huyo ni tajiri.
Hainami.
Unainama?
Hainami.
Huyu amewekwa na by the way.
So kama mtu hainami amewekwa.
Unaweza tushow atushow chali yake.
Wacha tushow mbona hainami. Au hebu tusikie.
Siinami kwa sababu of being financially disciplined. So you just spend your money well.
Si ndio?
Kujipanga.
Kujipanga, like unajiplan na pesa yenye mzazi amekupatia. Yenye amekupatia.
Okay, university actually wanawake kuinama ni ngumu juu financially wako supported na kuna hii jina tunasema wababas. So some of them wako na wababas, lakini sasa sisi mwanaume kidogo kupata mtu mwenye anakusupport financially ni ngumu.
Sasa unatumiwa 100 unawekea demu yako 50
Ndio maana mwanaume kupitia campus mengi ni ngumu, lakini wanawake at least wana kaa supported na watu wengine huko nje. Na kuna mwenzangu hapa, labda yeye atuambie mwili wake umemsaidia vipi, ndio maana ainami huku university.
na
Mwenzangu.
amekaa kiganja kwanza.
Kuinama nako si lazima niname, wazazi wako.
Wazazi wako kama
Wako.
Kwani sisi ni mayatima?
Si lazima boyfriend akupe pesa ndio ujimaintain.
Sisi tumekwambia tuna wazazi.
Unaweza maintain na pesa ya mzazi ama yenye umepata kidogo kidogo.
Nyingine ibag nikufungie.
Lakini unakuwa TikTok tap tap the screen.
Yeah, tap tap the screen, yeah.
Huko ndio unapata pesa. Sawa tu.
Sawa, si unaona mwenzangu anasema wifi ya shule ndio imemsaidia. Tap tap the screen.
Amesave.
Amesave sana.
Na kuna kitu ingine inakwanga fun. By the way, hatuogi. Sabuni, tuna save pesa ya sabuni sana.
Hadi madem.
Unanunua kipanga soap moja, kipanga soap moja unanunua inamaliza semester mzima kwa sababu unaoga.
MKU kweli na sisi.
Kwani mnaoga?
Huwa anajiongelelea.
Wanaume wanaoga?
Ngoja wewe. Ngoja unaoga aje?
Na ndio nikashangaa kuna kakitu kana kaharufu kanatembea kwa hewa bana.
Sema wewe kuingia bafu maybe ukiosha bafu wewe.
We.
Hey, wewe.
Kwani mnafanya forex?
Huyu anafanya, huyu kwanza ameniambia anafanya
Mbona mnaoga? Mbona mnaoga?
Ngoja.
hapa ataonyesha.
Tulia, tulia, tulia. Ujue nyinyi internet mmegeuzwa na perspective.
Alafu usikie mwanaume anaoga anageisha. Hebu tuambie.
Cheki, mimi nikisema nafanya forex, si forex mnafikiria. Si forex unafikiria wewe.
Na unaoga?
We, mi trade. Kutrade hizi crypto na nini. So si forex una wewe si mtu achana nayo.
Forex. Tulikuwa tunaongelea kuoga na umesema unafanya forex.
Lakini hata nikitradigi nimekuwa na uji.
Hapana.
Sasa unacheka, tulia, wewe unacheka.
Sema, unaoga mara ngapi kwa wiki? Sema, acha tuambie anaoga mara ngapi kwa wiki.
Siku ni ngapi? Siku ni 7. Mara tatu hivi.
Na sasa unasema unaoga.
Samaki.
Wewe sasa hata wewe unaoga. Kwani unataka kuisha rangi?
Samaki bana.
Hey, huyo ni samaki bwana. Hey, mtu anaoga aje mara tatu kwa wiki?
Mwanaume unatoa wapi?
Hao ndio wale wanaume wako na allergy ya chakula, si ndio? Unasikia mara sikulangi mchele, sikulangi ugali. Hebu ni gani ukulangi?
Maharagwe.
Nyonya. Nadhani walinyanya
Huyu si comrade bwana. Huyu amekuja, huyu ni kama ni milionea amekuja interview. Hey, unaoga mara tatu.
Ngoja.
Lakini saa zingine by the way, kuinama ni constant.
Unacheka
Kuoga pia ukinunua sabuni unafaa ku budget. Unajua mzazi saa zingine hata anaweza kutumia 70 bob. Hiyo 70 bob una budget wiki mzima. Na lazima uwekee manzi yako credit kwa hiyo 70 bado.
Na mzazi wako ni tajiri na
So kama tuna date lazima uwekee manzi yako credit.
Aya, mademu wamesema, unajua yeye amesema the thing ni una budget vizuri, si ndio?
Usisahau.
Unajua sasa priority zako zinafaa kukua ABCD, labda ni food, rent, na umemention kitu ya lazima utumie pia dem yako credit na nini. So inamaanisha pia on top of your kuinama kuna another sector lazima uhakikishe dem ako sawa.
Si lazima.
Saa zingine uko wenye wana date.
Ehe.
Si
Wewe una date.
Wewe wasichana ni wakora.
nilikuwa na date.
Wasichana ni wakora.
Hebu tushow story.
Ulikuwa una date, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na date.
Na akakuacha kwa zutuni.
Akaacha nani?
Sema basi.
Story ni yake.
Akaacha nani? Mbona unanipea story yangu? Kwani unanipea story yangu?
Sema basi.
Lakini hapo kwa kuweka dem na lazima. But si madem wote, si madem wote. Kuna dem unaweza pata maybe ni ka rich kid hivi.
Yeah.
Wewe na yeye sema uko kwa chini. Unapata bado kuna dem anaweza kuweka in fact walai. Si wa mama peke yake, kuna dem anaweza kuweka.
By the way, na pia mademu wanatumia pesa mingi kukuliko.
Kwa huyu anawekwa na mama.
Huyu ndio maana
Hebu tupe experience.
Bana, budget yangu ni 50 bob per week. Sasa 50 bob nini?
per week.
Juu, 50 bob zimetosha.
Kwani unakula meal zote?
Ati
Hey, budget unafaa kununua.
Lakini balance diet.
Unajua hata kama ni unajua unaweza kuwa na boys, maybe unataka kumwokolea hiyo 20 at least aende akakule kakitu. So uko na 30 ya hiyo wiki sasa.
Oh.
Eh.
Sasa hapo wewe ni kiongozi.
Rich kid, eh?
Unafaa kupewa president next year. By the way, hata saa zingine unapata mtu anaweza nunua samosa, anatoa hiyo content iko ndani, anakula nao mchele jioni. Hiyo kitu ya nje unaweza kunywa nao tea break asubuhi. Unatafuta chai kwa comrade mwenzako, unakula ile cover ya nje ya samosa. Hiyo ingine unatumia kama boga jioni ya kukulia na mchele.
Okay. Aya, sasa hizo vitu zote mmenishow, mmemention story ya relationship. Nataka tu kuuliza. Does campus relationship work?
Jaba.
Uongo, haiwezi work.
Kwa nini?
Kuna kugongewa huku nje.
Hadi kampo.
Huyu ameatubrekiwa huyu.
Maybe tuulize huyu.
Relationship za campus work depending on the people you are dating. If you are dating a hoe, exactly utagongewa. But if you're not dating a hoe, hautagongewa.
So ina depend na ule mtu una choose.
The person you are dating, the
Ako mgeni.
Lakini ukisikia mtu akisema relationship ya campus haiwork, huyo ana date mbaba. Sasa tusikie huyu.
Well said. Well said.
VAR.
For me, campus inaweza work.
Inaweza work, si ndio?
Yeah, it can work.
Ukiput in the work, si ni normal tu ka relationship za nje.
Depends how
But it's true, inaweza work.
Kabisa.
Swali kwako.
Asanti, zina work.
Tulia, tulia, niko na swali. Una date?
Na date.
Haya.
Hiyo ni show, ni show ana shoot.
Huo mtu wako ako how old? Ako na miaka ngapi?
Msipigane, msipigane.
Nikiguess ni 30 kupanda. Speedometer inaanzia 30. Uko sure? Huo ni comrade?
But unajua kwa hiyo relationship haitupeleki marriage, hizo zinaishianga tu hapa.
Zi, nani amesema hivyo?
Ukimaliza fourth year hufai kuwa uko na date ule mtu mwenye mlianza na yeye first year bwana. Ai, unafaa kutoka sasa uanze kudate mafresha bwana.
Si nilisikia inakuanga kuvumiliana, mna grow pamoja. Kwani msikiangi hizo story?
Hapana, dating in campus. Campus walisema inaitwa campus.
Ehe.
Ukishamwaga unatoka wewe. Ukishamwaga unatoka. Hakuna relationship ya marriage huku, kwani umeumbiwa?
Pia huwezi date boy broke. Kwani mtakula mapenzi bila pesa?
Wenyewe
Bora demu yangu amebeba.
Haiko utuseme. Haiko.
Hapana. Siwezi kuja na pesa yangu na niko na boy. Mbona niite my man, my man huwezi kunisaidia? Hata credit. Jamani.
Mapenzi ni kupendana ama ni kupendwa?
Naweza kuuliza? Nani ana kwao?
Kama
Nani ana kwao?
Okay, mbona utake kudate na huwezi
Ngoja, niko na swali.
Kwani mzazi wako akuprovide?
Afanye enough, unaweza fanya enough.
Wenyewe tulia, kila mtu atapata wake.
Mimi swali yangu ni simple. Mbona unataka nifanye kazi ya wazazi wako?
By the way, kwani
Mbona? Kazi ya mzazi ni gani?
Na what is dating kwanza?
Okay, mbona unataka kudate kama huwezi ni kasusu unataka, sio? Huyo kasusu wengine tunataka pesa.
Kwani mna date?
Wewe enda kwa Inange, wewe enda kwa Inange bwana. Enda kwa Inange.
Wewe uko na mchezo bwana.
Hebu jamani tutulie.
Basi iko hivi eh? Kama wanataka tu nini tu provide kama wazazi wao wadate mababa zao.
Exactly.
No, siwezi kuja kwako Nikuje kwako nishinde njaa juu ya mapenzi.
Acha tusikie Kenya anasema.
What? Chakula lazima uprovide. Huwezi taka ni provide. Kazi ingine ya wazazi acha wafanye. Kuna ya wazazi na kuna yako.
Hebu pe huyo na yeye tusikie.
Mimi nimetoka kwetu na gunia ya mahindi. Hiyo ndio tutakula, si ati KFC.
Sijakataa. Nimesema uprovide yako na wazazi wafanye yao.
Sasa ni hivyo.
Lakini kama unajua uko ready, wacha kudate. Mbona unalipia mwingine time?
So usidate kama hauna do.
Tafuta mtu ako na pesa. Yes.
Sasa ndio maana tunasema tuliacha kudate, kuna pahali tunanunua za 200.
Hiyo si kudate Lakini wewe sikize, mademu wanasema usimdate kama haujajipanga na hauna do.
Exactly.
Hivyo ndo wanasema.
Ah, si maneno na history ya kudate.
Kwani
Mimi hata sijui pesa inaingilia wapi, guys. We reciprocate. Wewe ukifanya kitu, I'll do it back. Nikifanya kitu, I'm sure you'll do it back. Hiyo ndio tuna date, man. Si unakuja na expectation.
Ni partnership.
Eh bana.
Ni partnership.
Wewe umekuja ukikuja uniambia tunakuja kwangu juu ya pesa.
Isikuwe kama
Wewe unataka siku yenyewe pesa itaisha bana.
kwani wewe ni kibanda?
Eh bana.
Kwani mimi ni kibanda?
Siku yenyewe pesa itaisha, you'll definitely walk away.
Unangoja profit kwangu.
Hiyo ni kusema uko hapo juu ya kitu. Na as long as inaenda, hiyo kitu ikiisha wewe yuko.
Au so hapo hapo juu yako.
Imagine.
Haya, point ya kasusu, si mi peke yangu nafurahia hapo, hata wewe unafurahia.
Ongeza volume ya mic.
Unajua hakuna haja useme ati ai.
Shit.
Hakuna ati ni mimi na gain peke yangu ile pande.
Na kwanza before muanze kudate alikuwa anaprovidiwa,
Eh bana.
Finya hadi kale
lakini saa hii akikuja kwako ni kama mahitaji inaongezeka.
Bana, ai.
Kwani tumezaa?
Ngoja, tulia. Nikiongea nitachapwa huku.
Tumezaa na wewe?
Kuna date ya
Wewe tulia.
Ngoja.
kasusu na kuna date kuanza familia.
Si maneno na kasusu.
Hapana, hakuna kuanza
Kuna kudate.
Wewe ni comrade ati familia.
kwa comrade, hakuna kuanza familia bwana.
21, 22 familia kama
familia gani?
Ngoja.
usimwache mchezo.
Yes.
Tulia. Unasikia mademo wanasema sijui ati stori za dodo. Demo amekupigia sijui saa 7 usiku anataka pizza. The next day 5 mnapatana kwa madhe.
Na
Amekula 2500 yako.
M-Pesa yake iko na pesa mingi kuliko yako na anakukimbiza.
Imagine. Kuliko ya hao watu
Yako na phone calls akipiga pesa
Alafu
Watu wa Arsenal wapenda nyasho wanaongea.
inaingia pale.
alafu mkumbuke hata kama uko na hiyo pesa, huyo manzi bado anaweza kuacha juu ya hiyo pesa.
Hivi tu.
Bado hata kama unaweza kuwa na hiyo pesa mingi, hakuna difference.
aende aende mwingine ako na pesa.
Aendee mwingine mwenye ako na pesa mingi kukuliko.
Mwenye ako na pesa. So inamaanisha, sikiza, inamaanisha relationship inafaa kuwa kuna wenye wanaingia juu wanataka kufanyiwa vitu na kuna wenye wanaingia juu wanataka kuwa na huyu mtu.
Kufanyiwa vitu.
So una choose.
Ni unachagua kama
Kuna wengine
Okay.
ni yenye unataka.
by the way, kuna wengine wakianza kudate ni kama wameinvest.
Kuna jibu.
Oh, umeinvest sasa.
Mtu anataka kukaa hivi pesa iingie ati.
Umepata salo.
Hadi pesa ya kusongwa mzazi anaacha kutuma.
Haya.
Bana, hatudate juu ya pesa.
Ai wewe wacha.
If you can't perform well, we walk out.
Uperform aje?
You know.
Unajua hata mimi nilijua, ngoja,
Peana mingi sana.
Wewe hata labda udate.
hata mimi nilijua mgudi ni bado wakati nilipata choni yangu chini ya pilo.
Eh? By the way, acha nikwambie, mimi wacha tu niseme ukweli. Mimi kitu naweza sema mademu wa siku hizi, mtu akianza kudate ni kama ana invest ndani yako. Kukusalimia tu hivi ni pesa. Huo demu kidogo kidogo hivi anataka pesa ya kusongwa. Kidogo kidogo, babe unitumie pesa hata ya nyama, ya kucha sijui nini. Kwani hamuoni hata sisi tunateseka? Si mtulie kwanza tumalize campus, tuende tutafute kazi, pia tuingie ndio tuanze hiyo relationship ya pesa.
Asi vibaya.
Unanipigia simu na kutumia pesa.
Si vibaya. Hiyo pesa ikiwa atapewa tu ya makucha ikiwa atapata.
Haya, nataka
Si
Na
mnisho kitu, sikiza. Nataka mnisho kitu. Jua venye mnaongea kuna wenye wanasema relationship inafaa kuwa hivi na hivi. Nataka tu mniambie an ideal relationship ya campus ikae aje? Like ile yenye si toxic venye mmeongea hizo vitu zote, ile sasa yenye iko fiti inakaaje?
Je, tugongane hivi.
Haya.
an ideal now.
Haya. An ideal nini relationship ya campus ni wise man, mzee kwa wote.
Wise man speaking. Yes. Mwaga yote.
So inafaa ikuwe let's say kitu ka 50-50 relationship, ama hata kasi 50-50, 60-40. Hata kama inaleta pesa most kukuliko, bado leta pesa. Si wote tunasuffer, si wote ni macomrades. Hakuna mse ako na kazi hapa, ama kaa kunao ni wachache, kila mse anategemea mzazi.
You have nailed it.
So unaona, weka mimi nikitoa do hata unafuata do.
Yeah. Upande wa pesa ni
It's a tuseme tu 60-40 tuko tumefanya madem favor.
cause atu yuko working class sahi.
haya. To me, an ideal relationship ya campus. Mi nilikuja kusoma, wewe ulikuja kusoma. So, eh?
Unasoma.
So, wewe unajua uliingia shule juzi, sasa wachana tu na mimi.
Sema. Hoja tuambie.
Sasa oh, sasa ni juzi buda.
Wapi miaka 3?
Sasa
Sema.
kama as in, si vibaya hiyo kuprovidiana iko, but watu wasi over expect. Uko na mjamaa unajua ni comrade, hakuna haja ukuje huyu jamaa unataka kununulie pizza huku hivi mkule na mabishti yako. Wewe unajua ako na hiyo do, yes, katai, lakini uko sure akitoa hiyo 1800 kwa M-Pesa next week akuli. Hiyo ni kumtesa, unamtesa bana.
Anainama.
Tunafaa tunaelewana, mapenzi iko mkiwa mmependana, as in, ni venye tu wamesema it's not all about money. Mnaweza tu pendana, as in, dates hapa si zile za kutisha watu bana, lakini kidogo kidogo hata mnatoka nje ma affirmations hapa na pale, vitu kaa hizo, man.
Ama mtu akitaka, ukitaka tu tutume pesa tushare hiyo pesa, Si hata basi come in tuende tukae mahali pamoja, tusave rent ya mtu mmoja, nikuwe nakupea mimi hiyo rent yako, tukae kwangu. Lakini sasa imagine nanunua nyama ya chwani kwangu, alafu nikununulie nyama ya soo kwako. Sasa hiyo ni 150 kwa siku. Kama unataka tu tukae, kama unataka nikuwe na kutumia pesa, kuja tukae pamoja, nitakuwa nakupea pesa yenye tuna save rent ya mtu mmoja, na usiambie mzazi basi.
Ehe.
Sisi wengine wetu hatutakangi pesa kwa wanaume, tunataka mapenzi. Lakini sasa kitu nafanyanga demu acheat ni boy maybe aperform, alafu pia anagongana nje. Unaona, mimi nikigundua na cheat, siwezi kuja kugombanisha. Siwezi kuja kugombanisha. Nitagombanisha, nitafanya back. Unaona? So tukipatana tutasema deal deal. So uenda gongana nigongane, tukutane katikati. Game iendelee, mapenzi.
Kueneza umalaya, hakuna ati payback.
Bas, niko na idea, eh? Wanawake kama hamtaki tu cheat, hata sisi mwanze kutupea pesa.
Naona syllabus inasonga sana. Tumetoka kwa ehe. Unasemaje?
Nilikuwa namjibu. Unajua, nilikuwa nasema payback hapo kwa payback mimi si support hiyo. Unajua mimi ati nimeenda nimefanya kitu huku, manzi yangu amekuja ameona ameamua ku payback. Mimi that siko ubaya, lakini that does not affect me.
Ama aende ape huyo.
Eventually tutakosana, lakini sasa ukiangalia ile pande ingine meno, unajua wanasemanga jembe ikilima shamba ndio inaonyesha imelimwa. Jembe itaoshwa tu na irudi vile inafaa kuwa.
Jembe.
Unajua tunasema wahenga hawaamini.
Wahenga hawaamini.
Wahenga hawaamini huyu ni wewe.
Unaona, lakini hadi mimi naweza msupport hapo kwa payback. Ati unicheat niende sijui ni cheat ukuje tena payback. Madem ni watu, madem ni manyoks walai. Dem ili atafuta boy hapo na ukedi alafu akuja kuletee. Unacheza na madem wewe.
Kwani umetendwa? Umetendwa?
Wakicheat unaishia mnaacha story.
Me don't do dates. Labda wa mama.
Zima kamera nilie.
Huyo alifinya hadi karosa.
Walai umeachwa. Umefanyiwa, umetendwa.
Lakini
Kama tuzime kamera kwanza
Niligulwa.
Wewe tu show.
Oh, mi kulingana na mimi hiyo mambo ya kucheat back ni kama ni kumaanisha hata nikiweza jua ulicheat back, mi najua nilicheat, so nitakusema tu tuachane tu hiyo time.
Ni pointless, si ndio?
Simwachane tu, mbona unacheat back?
Hapo tusiishe.
Kabisa.
Kama ni kulipizana mtaumizana.
It doesn't
Lakini kama mna date, mbona ucheat? Mbona ucheat if you really love that girl or if you really love that boy, mbona ucheat?
Kutotosheka. Watu hawatosheki.
Mbona utosheki? Ah, mbona utosheki?
Huwezi niambia.
Si labda kuna stingo nataka.
Wewe ucheat.
Stingo gani yenye siwezi?
Maybe
Kuvunja mifuko.
Kama kuna stingo hujui mfuko.
Yeah.
Acha tusikie, acha tusikie.
Acha tusikie.
Maybe ana theories venye ameona huyu mwingine amekuja ako na theories pia. Unaona? Yeye anataka maybe anataka ameona huyu yake ako na dogo.
Anakujua sana.
Wewe. Sawa.
Ah, sasa si from the start ungeendea huyo mwenye ako nazo. Like
Nilikuwa nimemuona hiyo siku. Sikuanga nimemuona, nilikuona kwanza.
So nyinyi mna
So all men are the same, like
unasikia venye wana justify story.
Mimi si uko hapo.
The same.
Yes.
Mimi sio the same. Mimi sio the same. Mimi labda body shape, lakini mimi sio the same. Mimi sio the same. Men sio the same.
Kwa nini mnasema all men are the same?
Mimi niko na mzazi mmoja, wewe uko na mzazi mmoja. Men are not the same.
Mbona haya, mbona nyinyi mnasema men are the same?
Kila mtu ajielewe.
Tunawajua na tunajijua.
Eh.
Hapana.
Kwa hivyo
Iko points naweza tu hapa nipigwe vita kwingine, lakini
Men are not the same. Mimi I don't support cheating, by the way.
We are not also hatu support hiyo. Mimi nimekuambia pia si support.
Na hiyo mambo ya payback mimi pia si support. So sasa mimi hata mimi sipendi mtu anacheat. Hata mimi nikichitiwa hata naweza kuacha na kuacha mapema hadi before nikwambie umenicheat.
Exactly, unajua kuna ile kukua fed up.
Cheki, ushaigongewa?
Yeah.
Umegongea?
Mimi nishaigongewa, ndio maana sasa hivi niko single. Niko single.
Msijustify pia kucheat guys, hata kama unajua.
Lakini by the way kuchitiwa ni mbaya. Kuchitiwa.
Haya, before watu walie. Before huyo alie, acha sasa tu wrap up. Ni wase mmekuwa interesting kabisa, nimelearn a lot from you.
Wallahi.
Hey. Na sina kitabu, nimecram hizo vitu zote mmenishow.
Nimelipa fees.
Si ndio? Venye mna hustle kama mastude, vitu mnafanya, but relationship za campus zinaweza work. Nimesikia ma story ya venye zinaweza work, si ndio?
Zinaweza work. Zinaweza work.
Haya, sasa tunataka tu ku wrap up the show.
Na kitambaa.
Haya, nataka tu kuwrap na kuuliza, mnakuanga na mavitu interesting za recreation hii shule? Mko na swimming, futa. Kwanza naona wengi wenu mniliona ngapo nje mko na majezi. Mnakwanga mkienda futa hizo ma league?
Vibaya sana. Kwanza Landless kuna ground yenye mnaweza cheza football matches kama 20 hivi. Hiyo ground ni kubwa.
Eh, na inafanya at least mnafanya kitu ingine other than masomo, si ndio?
Eh.
It's good pia ku unwind even for your wellness.
Kuna swimming pool ile side ingine ya shule kuna swimming pool na kuna hata nani, kuna hata gym hapa chini. Kuna gym, very smart gym, kuna ingine iko Alumni Plaza. So MKU tuko na everything, everything. Ukitaka kunaisika kuja MKU.
Ati boy cute.
Hadi boy wa cute wako na mademu wameiva.
Eh, wako na mafurumba nyanya. Hadi marobot tuko nazo by the way. Niliona moja ilikuwa launched. Was it today? Yeah. Alafu msisahau tuko na Scania Makolobo.
Hey, hii shule iko juu.
Eh, manze.
Eh.
Na school tuona Marco Polo.
Eh.
Tunatembea Kenya pia na The school itself tunatembea Kenya vizuri.
Kenya.
Ukitembea unaona MKU ime branch out kila mahali, lakini kwa main campus utaona basi yetu inatembea huko mahali Kisumu na si hao. Imetoka tu hapa Thika.
Ndio maana wanasema usiguze mlima.
Haya basi.
Mount Kenya ni mlima.
Haya, naona huku mnajibamba sana. So tukimaliza tu hii show, nataka tufanye kitu interesting enye nitawaonesha ma player wa futa. Nataka kuona kama mnaweza waname, alafu tumalize, si ndio? Siko sawa?
Anzia mademu.
Sawa.
Anzia mademu.
Ungesema tu magari lakini hapa kwa match
Acha tuone kama mnaweza fanya. Si mmesema mnafanyanga recreation?
wengine tunajua wachezaji wa Shabana peke yake.
Haya, tuko ready?
Ready akasema.
Haya. Haya, na hii ni logo gani ndaonesha in terms? Hii ni logo gani? Shikilieni hii.
Hadi Arsenal. Eh, bro.
Ni gani?
Watu Arsenal inawasumbua.
Ni Chelsea. Tunaenda na Chelsea? Sawa. Huyu ni nani?
Alanyo, ai.
Ni ule kijana wa
Eh, unapenda futa? Haya.
Mnyama.
Huyu ni nani?
Napenda mimi.
Ronaldo.
CR7.
Roro,
CR7.
Chora saba.
Huyu ni nani?
Benjamin oh, si yeye.
Ehe.
Pogba, Paul. Pogba. Paul Pogba.
Pogba ndio nani?
Pogba Paul. Pogba.
Popo Pogba.
Mkisi tulia.
Haya. Una yeye ni nani?
Messi.
Lionel Messi.
Messi.
Now that the goat. That's the goat now.
Mbuzi mwingine.
Salah.
Salah.
Alipata hata. Eh.
Salah.
Muhammad.
Unajua anakaa sana.
Nani huyu?
Drogba.
Didian.
Umefikiwa.
Na huyu?
Karibia bani.
Karibia karibia hatuoni.
Si meja.
Hebu tumuone. Nani? Huyu jamaa wa Kenya huyu.
Huyu ni wa Kenya eh?
Olunga.
Hata amesimama mbali na kamera.
Acha ni mzoom.
Hebu mzoom.
Akuji.
Akuji.
Unaona hiyo uso poa?
Eh, wewe tukubali hatujui huyu ni nani huyu.
Kenya.
Huyu ni mjaka huyu.
Mjaka si ndio? Ni Olunga bana.
Haya.
ODM chunga.
ODM.
Huyo ni huko kwa baba.
Huyu je?
Bani.
Hebu.
Mike Tyson.
Hii tumeshindwa.
Tyson.
Huyu?
Ndio
Hao wachezaji wameanza kukuja ni wa Shabana.
Hamjui wa Afrika nyinyi, hamsupport Africans.
Huyu ni nani?
That was fun. Tumepata an amazing conversation na hao ma students, ndio?
Mmenipatia vitu fun hapa za kusikiza.
Kabisa.
Alafu tume get kufanya hiyo trivia which was interesting, and it's lovely getting to have a conversation with young people. Tusikie zile mavitu zenye zina affect venye tu life ya kampo iko, si ndio? So that's a wrap from Mount Kenya University. We've had an amazing conversation and we hope to see you on the next episode. So kindly check out our channel at The Netwalking TV. E segment inaitwa The UNIverse. Catch you next time.